Si amechaguliwa pia? Vile Kawanjiku amechaguliwa, lakini asituletee fujo kwa mkutano hapa. Hata kama ametumwa na naibu wa rais ama ametumwa na Wamatangi, asilete fujo kwa mkutano wa amani. Ni wale mipango imepangwa hapa Mlima Kenya ya kuhakikisha wabunge hawatekelezi kazi yao. Nataka niseme, sio naibu wa rais, sio gavana, sio MCA, sio wewe utasimamisha kazi ya maendeleo ya watu wa Kiambaa. Najua kuna mpango ya kuhakikisha ya kuwa wanasiasa ambao wanasupport Rais William Ruto.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Kimani Ichung'wah kuweza kuvamiwa upande wa Othaya. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Kimani Ichung'wah ameweza kupatana na kizungumkuti kwa wananchi wa Othaya ambao wameonekana kuweza kumvamia zaidi alipojaribu kuongelesha. Inasemekana wananchi walikataa na kuenda kumzimia hata microphone ambayo alikuwa anatumia, na kusikika wakiweza kumtusi ama kumuita majina kama ya msaliti. Wengine wakiweza kusikika wakimuita mtoto wa Ruto, ambapo hii ni jambo ambalo limejitokeza kwa mara nyingi haswa upande wa Mount Kenya, ambapo Kimani Ichung'wah anaonekana kuweza kuchukiwa zaidi haswa upande wa Mount Kenya, ambapo wananchi wanaonekana kutomkubali. Hii ni baada ya kuweza kuchangia haswa kwa uendaji wa nyumbani wa Rigathi Gachagua. Basi Kimani Ichung'wah amekuwa akijipata pabaya haswa upande wa Mount Kenya. Kumbuka hivi juzi, jana aliweza kusema yeye ndiye aliyechangia zaidi kumng'atua Rigathi Gachagua. Kumbuka alisema maneno haya upande wa Homa Bay, ambapo ni maneno ambayo yalienda zaidi ama yalitandaa haswa mitandaoni zaidi, haswa Wakikuyu wakijiuliza kana kwamba ni yeye haswa alichangia. Na hapo ndipo inaonekana haswa ugomvi wake unazidi zaidi na zaidi upande wa Mount Kenya, ambapo akijaribu kuongea wanaonekana kuweza kumtimua mbio, kutomsikiza hata kidogo. Ni mambo ambayo yanazidi kuendelea upande haswa wa Mount Kenya. Upande wa Mount Kenya ambapo Rigathi Gachagua aliweza kubanduliwa hivi majuzi. Ni mambo ambayo imekuwa ikijionyesha wazi, wabunge ambao wanaonekana kumuunga mkono Rais Ruto wameonekana kuweza kuvamiwa zaidi na wananchi wengi wakiitwa msaliti. Kumbuka juzi tumeona mbunge wa Nyeri Duncan ameonekana pia naye kuweza kuvamiwa zaidi na hata kuweza kuitwa mwizi na msaliti huko upande wa Nyeri ambapo alikuwa anajaribu kuongelesha wananchi. Basi wakaonekana kuweza kumtusi zaidi na kuweza kumuita msaliti upande ule wa Nyeri. Hali ilikuwa ya mshikeshike ambapo Kimani Ichung'wah alishindwa kuongea na baadaye akaweza kutimuliwa mbio zaidi, ikambidi aweze kuondoka mara moja. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande ule.
Si amechaguliwa pia? Vile Kawanjiku amechaguliwa, lakini asituletee fujo kwa mkutano hapa. Hata kama ametumwa na naibu wa rais ama ametumwa na Wamatangi, asilete fujo kwa mkutano wa amani. Ni wale mipango imepangwa hapa Mlima Kenya ya kuhakikisha wabunge hawatekelezi kazi yao. Nataka niseme, sio naibu wa rais, sio gavana, sio MCA, sio wewe utasimamisha kazi ya maendeleo ya watu wa Kiambaa. Najua kuna mpango ya kuhakikisha ya kuwa wanasiasa ambao wanasupport Rais William Ruto.
Tulikuwa tunatafuta kura ya kiti ya by-election. Kuna rafiki tulikuwa tunatembea na yeye hapa sana, anaitwa Leader of Majority, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kuja uongeleshe hawa watu. Wewe, ndio hiyo.
Andũ a Mũcatha mũrĩega? Mũrĩega? Mimi nataka nichukue nafasi hii. Halo?
Ukiangalia vizuri, Kimani Ichung'wah ni mtu ambaye amekuwa rafiki wa karibu wa Rais Ruto, ambapo imemchangia zaidi kuweza kuonekana kuchukiwa haswa na Mount Kenya, ambapo ukikumbuka vizuri kuna mwenzake Moses Kuria ambaye pia naye amekuwa akipigiwa nduru zaidi na wananchi kuonekana kuweza kumpigia nduru. Kumbuka Moses Kuria kuna enzi ambayo alipigiwa nduru upande wa Murang'a kanisani ambapo alijaribu kutoa hotuba yake, ila bishop ambaye alikuwa anaongoza ile hotuba akaonekana kuweza kumfanyia madharau zaidi na zaidi, na baadaye kuweza kuchukua mikrofoni na kuweza kuendeleza ibada ambapo Moses Kuria naye alikuwa anatoa hotuba. Imeonekana wazi wabunge ambao wanatoka upande wa Mount Kenya ambao wanashirikiana na Rais Ruto wameonekana kuweza kupingwa zaidi na zaidi, na baadaye kuweza kuvamiwa zaidi na wananchi, huku wananchi wakiweza kuwaita wasaliti. Ni mambo ambayo yanazidi kuendelea zaidi na zaidi upande wa Mount Kenya, ambapo kumekuwa na mgawanyiko wa wananchi, wabunge wameonekana kuweza kuwa na mgawanyiko zaidi. Kumbuka Kimani Ichung'wah ni mtu ambaye alikuwa na jina zaidi, hata Moses Kuria ni mtu ambaye alikuwa na jina zaidi haswa upande wa Mount Kenya, ila leo ni watu ambao wanachukiwa zaidi na ni watu ambao wanatimuliwa haswa kwenye mikutano yoyote ambayo inafanyika upande wa Mount Kenya, basi wanaonekana kuweza kutimuliwa zaidi. Kumbuka haya maneno aliyoweza kuyasema Kimani Ichung'wah hivi juzi.
Mwingine akasema ati anaweka mitego. Tukamwambia, wewe wa mitego utajitega mwenyewe, sababu huwezi kutega baba. Alienda hakuenda? Alienda hakuenda? Alienda hakuenda? Alijitega hakujitega? Sasa mmesema baba aende AU, baba aende AU, awe kiongozi wa Afrika mzima. Mheshimiwa Prime Minister, unite the people of Africa the way you are uniting the people of Kenya. You are a great African nationalist and we envy you. We want to emulate your leadership and we thank you for working together with President Ruto, President Uhuru Kenyatta to unite all the people of Kenya. Kwa hayo mengi, watu ya Homa Bay, nirudi nisirudi? Nirudi tena? Na mtu akicheza na baba, nifyeke. Mtu akicheza na Rais Ruto, nifyeke. Asanteni.
Asante sana.